Mimi ni msanii.
Unaimba?
Najua kuimba lakini najitahidi kidogo, sio sana.
Tupe kidogo tusikie.
Niwape kidogo.
Tupe kidogo.
Yeah. Wabenzi ni waongo, ni waongo tu kabisa.
Watu wanawake wa Buyenzi ni waongo.
Ni waongo lakini ula
Wanawake wa Buyenzi mmesikia mko waongo.
naona watu wananionea wivu wasanii wa Burundi.
Msanii gani anakuonea wivu wewe?
Fizzo ni Lolilo. Sababu ambaye Black G ni rafiki yangu lakini ananiponda mwisho ukitoa mziki wake ule mziki wa Buyenzi.
Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, karibu bana, ukifata moja kati ya vitu ambavyo hujawahi kuviona au kuvisikia sehemu yoyote kupitia mwamba huu hapa, nitakwenda kuzungumza naye bana. Mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya Platform Show. Bana, mambo vipi?
Poa kabisa.
Upo vizuri?
Niko vizuri.
Unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Hasani.
Hasani.
Yeah.
Hasani ndio jina lako ambalo halisi au una jina jingine?
Na majina kama vile mengi tu, pako Hasani, pako Kibira, pako Pompwe, pako jina lolote.
Kibira. Pompwe.
Yeah, jina lolote tu ambaye niko na majina mengi sana.
Wewe hivyo ni msanii au sio msanii?
Mimi ni msanii.
Unaimba?
Najua kuimba lakini najitahidi kidogo, sio sana.
Tupe kidogo tusikie.
Niwape kidogo.
Tupe kidogo.
Yeah. Mapenzi kwangu mimi moyoni nikitamani kukuuliza, napoumia sijui mawazo yangu mimi dada, kila najali mawazo yangu naumia pendo langu, nikitakumia sina nia ambayo kunituliza mapenzi kwangu.
Changamka basi, changamka wewe.
Mapenzi yananishika moyoni kwangu, sina utulivu kwako baby, nakupenda sana baby, sina moyo wa kudundisha moyoni. Kile napoumia pendo langu lizuri, nikijali mapenzi kwangu, nasumbuka mawazo yangu, kichwa changu kimenisumbua. Napoumia silali sikuli, nasikia njaa, mapenzi yananitesa. Dada sinioni kama mimi maskini, lakini nateseka. Oh, hebu nione huruma, mapenzi kwangu sina utulivu. Ninapojali sina ubaya na mtu, ila wanadamu wananiwekea fitna. Sina fitna yoyote, hata ukiniwekea najali. Hata Mola ananijalia nyota yangu kuwa na upendo.
Bani, niambia kwanza hii nyimbo ni yako wewe umetunga wewe au umechukua?
Hii mimbo ni yangu ambaye nimetunga na nimetoa kwenye Facebook. Naona watu wananionea wivu wasanii wa Burundi.
Msanii gani anakuonea wivu wewe?
Fizzo ananionea wivu.
Fizzo anakuonea wivu? Kwa sababu gani?
Juu najulikana niko maarufu sana na yeah, okay.
Maarufu sana. Na mwingine gani anakusikilia wivu?
Lolilo ananionea wivu sana kwa sababu niko na nyota kumshinda.
Lolilo anakusikilia wivu. Kwa sababu gani? Una nyota kumshinda. Du, mwingine
Yeah, okay. Mwingine msanii ananionea wivu ni Black G.
Black G anakusikilia wivu na wewe.
Yeah, ananionea sababu ambaye Black G ni rafiki yangu lakini ananiponda mwisho ukitoa mziki wake ule mziki wa Buyenzi.
Kwa sababu gani yeye?
Maana yake Black G anakuwa kama mtu mwenyewe ananionea wivu, mwisho ananiachia, anajiachia tuzungumze wote, ila tuko marafiki tu kama kawaida.
Kwa marafiki kama kawaida, lakini anakuponda kwenye nyimbo.
Ananiponda kwenye mwimbo. Yeah, wasanii wote wa Burundi wakinionea wivu, bali mimi sijali, bali nikitoa video zangu naishi kama mwenyewe, watu wananiomba collab, tunapiga nao vizuri sana, tunaishi nao.
Ushafanya collab na nani?
Mimi nishafanya collab na msanii tu mmoja, nimepiga collab na msanii hapa brand hapa, niko namtafuta msanii anaitwa Miraculo.
Nani? Miraculo. Ushafanya naye nani collab?
Tumefanya collab moja tu, interview moja, lakini
Interview moja. Sio collab lakini.
sio collab, ni interview.
Ni interview. Umefanya naye interview.
Yeah.
Ilikuwa interview inahusiana na nini?
Ilikuwa ni interview inahusiana, ameniomba wakati niko natoka bichi Tampeti naenda kufanya mazoezi, akanikuja akaniwahi akaambia mjomba njoo fanye collab, yani maana yake njoo tunafanya collab sana. Yeah.
Kwa hiyo alikuomba wewe.
Yeah, ameniomba.
Alikulipa?
Kufanya kazi ni kufanya kazi nzuri, kufanya bure pana watu wanakula interview yangu sana, nikipiga collab na watu wanakula hela, nikifanya kazi ya muziki kama ile muziki wa Baba Lao Simba Dangote, ameniiba kabisa.
Alikuiba ule wimbo. Ulikuwa wako ule.
Walikuwa ni wangu, nilikuwa nataka nitoe huyo muziki, naona
Ulikuwa unauimba aje ule wako ulikuwa?
ule muziki nilikuwa nimeimba Baba Lao, nilikuwa naambia Dar es Salaam. Ya kufashia Dar es Salaam Ilikuwa ni zamani zamani tu, lakini hapana muziki ulikuja.
Zamani, mwaka gani? Mwaka gani?
Ulikuwa miaka 2016.
2016.
Ya.
Hey.
Yo.
Yaani maana ulikuwa unawimba sasa aje wewe wako original ulikuwa unawimba aje?
Nilikuwa nimeimba muziki wa Baba Lao. Magufuli baba lao, Simba baba lao.
Sasa Magufuli 2006 ulikuwa unamjua mzee baba?
Nilikuwa namjua wakati alikuwa hajaanza kuwa presida. Mwisho akaingia presida, ndio maana alikuwa ametajiri Mungu.
Ah. Ah, ya. Wewe uko vizuri mzee baba, uko vizuri.
Ya.
Namba yake unayo?
Ya, niko namba yake.
Namba unayo ya Magufuli?
Magufuli namba yake sijaipata vizuri.
Haujaipata.
Yona sijaijua yani.
Alafu kuna nyimbo hii, nyimbo ambayo umetunga hapa ya mapenzi. Sasa wewe huna mpenzi?
Mpenzi. Kwa hapa Buyenzi, wabenzi ni waongo, ni waongo tu kabisa.
Watu wanawake wa Buyenzi ni waongo.
Ni waongo, lakini ula
Wanawake wa Buyenzi mmesikia mko waongo. Mko waongo wanawake wa Buyenzi. Nani? Wanapenda nini?
wanapenda hela, lakini hela wanapenda hela, ndio maana wananionea wivu eti niko na nyota.
Wanapenda hela sana. Uko na nyota.
Ya wanakuwa Swahili wote, ndio maana hawanipendagi tena hizo siku, wananiwekea showbiz.
Sasa hawakupendi kwa sababu gani?
Wanipenda kwa sababu gani? Juu mtu ushakuwa maarufu sana, ushakuwa na nyota, ndio maana mpaka wanakuonea wivu sana.
Kwa hiyo wewe ni maarufu sana, una nyota, wanakuonea wivu sasa hivi.
Wivu na fitna za watu, inatakiwa mtu kama mtu kujulia wivu, bado anakuongezea kipaji, anakuongezea maisha mazuri, bado anakuongezea maisha ambayo mazuri ya kuweka weka sawa hiyo sawa.
Sasa una demu wa nje? Wachana wa Buyenzi.
Demu wa nje. No, demu wa nje sinana nao.
Lakini unamtaka.
Nilikuwa nao lakini hivi tushaachana.
Mmesha alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaishi wapi?
Alikuwa anaitwa Aisha.
Alikuwa anaishi wapi?
Alikuwa anaishi hapa barabara tatu.
Hapa Babu Buyenzi tena? Ah, wewe mzee baba.
Alikuwa anaishi hapa Buyenzi baba ndio.
Alikuwa anaishi hapa Buyenzi.
Ya, okay.
Wewe nimekwambia wa nje.
Wa nje. Sinjua alikuwa Buyenzi, alikuwa vitu wa RPG, alikuwa vitu wa RPG huko huu kusamba samba akafika naingia kabisa.
Akafika anaenda. Akafika anaenda.
Ya, okay.
Kwa hiyo mnawasiliana sasa hivi?
Hivi kwa mimi ni msanii.
Unaimba?
Najua kuimba lakini najitahidi kidogo, sio sana.
Tupe kidogo tusikie.
Niwape kidogo.
Tupe kidogo.
Yeah. Wabenzi ni waongo, ni waongo tu kabisa.
Watu wanawake wa Buyenzi ni waongo.
Ni waongo, lakini ula
Wanawake wa Buyenzi mmesikia mko waongo.
naona watu wananionea wivu wasanii wa Burundi.
Msanii gani anakuonea wivu wewe?
Fizzo lolilo. Sababu ambaye Black G ni rafiki yangu lakini ananiponda mwisho ukitoa mziki wake ule mziki wa Buyenzi. Mimi ni msanii.
Unaimba?
Najua kuimba lakini najitahidi kidogo, sio sana.
Tupe kidogo tusikie.
Niwape kidogo.
Tupe kidogo.
Yeah. Wabenzi ni waongo, ni waongo tu kabisa.
Watu wanawake wa Buyenzi ni waongo.
Ni waongo, lakini ula
Wanawake wa Buyenzi mmesikia mko waongo.
naona watu wananionea wivu wasanii wa Burundi.
Msanii gani anakuonea wivu wewe?
Fizzo lolilo. Sababu ambaye Black G ni rafiki yangu lakini ananiponda mwisho ukitoa mziki wake ule mziki wa Buyenzi. Mimi ni msanii.
Unaimba?
Najua kuimba lakini najitahidi kidogo, sio sana.
Tupe kidogo tusikie.
Niwape kidogo.
Tupe kidogo.
Yeah. Wabenzi ni waongo, ni waongo tu kabisa.
Watu wanawake wa Buyenzi ni waongo.
Ni waongo, lakini ula
Wanawake wa Buyenzi mmesikia mko waongo.
naona watu wananionea wivu wasanii wa Burundi.
Msanii gani anakuonea wivu wewe?
Fizzo lolilo. Sababu ambaye Black G ni rafiki yangu lakini ananiponda mwisho ukitoa mziki wake ule mziki wa Buyenzi.
Platform Show. Platform Show.